Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi chetu hiki cha Ndoa Yenye Ushindi, na leo tunaenda sehemu nyingine tena kwenye ile mfululizo wetu wa kwa nini mateso katika ndoa, vyanzo vya mateso katika ndoa. Na leo nilitaka moja kwa moja niongee kwa habari ya maamuzi sahihi. Ndoa ni muunganiko wa pande tatu. Sitaacha kuacha kusisitiza hilo. Hakuna upande mwingine wa nne, ni upande tatu, na lazima uwe una maamuzi yaliyo sahihi pasipo kushinikizwa na mtu awaye yote inapokuja kwenye swala la kuingia katika ndoa. Na ni vyema ukaonyesha misimamo yako juu ya vitu ambavyo unadhani kwamba ni sahihi, kwa sababu juzi tu hapa nimepata malalamiko ama mtu analalamika akiomba msaada wa maombi juu ya aliyomkuta. Akaniambia, akasema, mchungaji, nilikuwa ninasoma lakini wazazi wangu wakaniachisha shule. Walivyoniachisha shule wakaniozesha kwa rafiki yao, na huyo rafiki anakaa mkoa mwingine, si wapi huko, sitaki kutaja mkoa, lakini toka walivyoniozesha wamekata mawasiliano na mimi. Wameniozesha tu kwa mtu ambaye kwanza simpendi, halafu cha pili ni mtu ambaye wa ajabu ajabu, ambaye mimi kiukweli hata umri hatuendani naye, ni mtu mzima sana kwangu. Lakini pia sijajua walipokea nini kwa huyo mtu, lakini wakaamua kukata mawasiliano na mimi kabisa, kiasi kwamba nikitaka kupata muda wa kuelezea ninayoyapitia sipati mtu wa kumwambia, na nikijaribu kuwapigia wanakuambia vumilia, huyo ndio mme wako. Lakini kiukweli sikuhusika mimi na ile ndoa, na niliingia kwa kutokupenda, nilifosiwa na nikaambiwa kwamba huyu ndio atakayekuwa mke wa mme wako. Kwa hiyo ametupwa huko mkoani, ni kulia ni kulia, na hata mahusiano hayapo kati ya yeye na huyo mume ambaye alipewa. Hata mahusiano yao ya kimapenzi ni kama wanabakana tu, kwa sababu hakuna yale mapenzi ya dhati kwao baina yao. Sasa hivi ni vitu ambavyo vipo kwa watu wengi, wana historia ya kushinikizwa kufanya jambo fulani, na mara nyingi sana unakuta aidha ni mila ambazo zinawafanya watu wawe hivyo, ama isiwe ni mila tu, bali ni mtu tu ameamua kuwa wa namna hiyo. Lakini tukumbuke ya kwamba tupo kwenye karne nyingine kabisa, sio karne zile za nyuma ambazo unaozeshwa pasipo wewe kupenda. Na wakati unayeingia kuoa na unayeingia kwenye hiyo ndoa na unayeingia kwenye hiyo nyumba ni wewe, na wewe ndio unayeingia kwenda kufurahia ama kwenda kupata shida. Kwa hiyo maamuzi sahihi ni kitu muhimu sana unapoingia kwenye ndoa. Wengi wamekuwa wakipewa mashinikizo na ndugu zao wa karibu, na wengi wamekuwa wakipewa mashinikizo labda na hali halisi inayoendelea, labda mtu anaona miaka inaenda na hajaoa ama hajaolewa, kwa anaamua tu kusema wacha niingie humo ndani. Kwa anajikuta tu ameingia pasipokuwa na maamuzi sahihi ya kujua kwamba hiki kitu anafanya ni sahihi ama sio sahihi. Lakini kitu kingine anakuwa anaingizwa kwenye ndoa ni nje ya utaratibu. Ndoa ni hali ya maridhiano ya watu wawili ambao wanasema sisi tunataka twende tukaishi pamoja. Hakuna mtu wa tatu ambaye anaweza kuingia na kushinikiza wewe uweze kuoa ama uweze kuolewa. Sasa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo unatakiwa uelewe maamuzi sahihi juu ya kila kitu unachokifanya. Yaani kabla usikifanye kitu kwa ajili ya mapenzi na wakati kina madhara. Mapenzi yaacha baki kuwa mapenzi, lakini na maamuzi sahihi lazima yabaki kuwa maamuzi sahihi, kwa sababu kuna watu ambao waliambiwa kabisa na waume zao kwamba itabidi uache wokovu, itabidi uache Ukristo, mimi sitaki ujihusishe na mambo yote ya huduma, njoo kwangu. Na yeye ameenda kwa ajili ya mapenzi, anaamua kuacha kitu ambacho kiukweli hata anavyokifanya kukiacha anajua kabisa ya kwamba sifanyi sahihi, lakini anaingia kwenye uharibifu.
Sasa akiingia kwenye uharibifu pia inakuwa inaleta shida, kwa sababu tayari unajikuta umefanya maamuzi ambayo yanakuja kukutesa mwenyewe. Sasa tutaomba juu ya toba kwa ajili ya watu wote ambao walifanya maamuzi ambayo yalikuwa sio sahihi, wakajikuta wameingia kwenye shida. Tutamwomba Bwana Yesu aingilie kati, arehemu, atakase, aoshe mahali ambapo walikosea. Mungu atengeneze misingi mipya na hatimaye warejee, kwa sababu unakuta tayari kuna mtu alifanya maamuzi ambayo alikuwa sio sahihi. Kuna mtu mwingine labda alifanya maamuzi kwa kufuata vitu vya mwilini pasipo kufuata yale mambo ambayo ataijenga ndoa iwe na ushindi. Yamkini kulikuwa kuna baba mmoja yuko hapo ambaye alikuwa anampenda kwa dhati, lakini akaamua kwenda kwa mtu ambaye ni tajiri, lakini ameenda huko amekutana na hali ambayo sio, anatamani kurudi tena kwa huyu, huyu ameshapata mtu mwingine. Kwa hiyo unajikuta anaishi maisha ya majuto kwa sababu tu hakufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo kwenye maamuzi sahihi pia pana mateso, pana vilio vingi ambavyo vinatokana na hali ya kutokufanya maamuzi sahihi. Kuna vitu ambavyo Biblia inasema penye ndio iwe ndio, kwenye hapana iwe hapana. Ni bora ukubali kuumia kwa dakika 20, kwa siku 2, kwa siku 10, kwa mwezi, kwa mwaka, kuliko kuumia maisha yako yote. Na hiki kitu nakuta mtu anakubali tu kufanya kitu ambacho kiukweli kinamletea shida. Tole mfano pia na kesi za watu wengi ambao walikubali kuachishwa kazi na waume zao. Yaani unakuta mtu anakuambia kabisa ya kwamba acha kazi, nataka uwe mama wa nyumbani. Na wakati huyu mtu aliajiriwa serikalini, analipwa mshahara wake mzuri, amekuwa ni sehemu ya msaada kwenye familia, lakini mme anaamua tu kusema ya kwamba acha kazi, na yeye anamtii mme kwa kuacha kazi. Ni ukweli inatakiwa tuwatii waume zetu, lakini je, unafanya maamuzi yaliyo sahihi? Kwamba unakubali tu kila kitu hata kama ni kitu ambacho hakijakaa sawa na kinakuingiza kwenye shida? Kwamba kuna vitu vingine lazima uwe una uwezo wa kuvipima, hata kama uko kwenye mahusiano, uko kwenye mapenzi, uko kwenye ndoa, lazima ukubali ku reason vitu, lazima ukubali kupima vitu ili ufanye maamuzi yaliyo sahihi ambayo hayatakuwa na madhara hapo baadaye. Unakuta mtu anaacha kazi, ila akiacha kazi tu anageuka kuwa mtumwa, kwa sababu unakuta na huyu mwanaume anakuwa haleti chakula, hafanyi nini, wamegombana, anasema okay sawa. Kumbe unaweza kukuta huyu mtu alitaka uache kazi ili apate kukutawala kwa kukunyanyasa kwa mambo mengine kadha wa kadha. Lazima uwe na sababu. Kama umekubali kuacha kazi, lazima uwe na sababu ya kwamba kwa nini umekubali kuacha kazi. Kama huwezi ukaambiwa tu kila kitu seme ndio ndio ndio, hata kama ni kibaya. Mnasema hivi kwa sababu nazo kesi nyingi sana ambazo zinakuja kwenye dawati la ushauri, ambapo sasa nafikia kipindi unajikuta tu mtu anateseka kwa maamuzi aliyoyafanya dakika moja. Aliacha kazi, ile ameacha kazi, mwanaume amesema ataleta hela, amefilisika na yeye, wamejikuta wote hawana kazi. Lakini kiukweli ni kwamba wote mnapokuwa na kazi, mwingine analeta hiki, mwingine analeta hiki, mnasaidiana. Mambo ni mengi. Siku hizi una watoto unatamani wasome shule nzuri, unatamani nyinyi mle chakula kizuri, mnatamani muishi mahali pazuri. Ni lazima kuongeza nguvu. Sasa mtu anakuja anakuambia acha kazi, na wewe kwa kukosa maamuzi sahihi na unaacha. Lazima kuwa kuna sababu za msingi ambazo umeridhia kutoka ndani ya moyo wako kwamba sasa anaenda kuacha. Ukimuuliza kwa nini uliacha kazi, sasa ni basi tu yeye mwenyewe alisema niache. Je, hiyo ni utumwa ama ni ndoa? Kwa sababu ndoa ni kitu cha ni kitu cha furaha, ni kitu cha amani, ni kitu cha ushindi. Je, ni sahihi kukubali kila kitu hata kama hakileti kina madhara? Hilo ndio jambo kubwa ambalo nitamani leo kwenye hichi kipindi tujifunze kwamba usikubali kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Unakuta mtu anaambiwa nenda katoe mimba, na anaenda kutoa mimba kwa sababu ameambiwa. Lakini je, ni kitu sahihi? Lazima kuwe kuna ulinganifu wa usahihi wa kitu tunachokifanya, kwa sababu mwisho wa siku tutakapokufa kwenda mbinguni, siku ile ya mwisho mme wako hata kuwepo kwenye hiyo hukumu. Hakuna atakayesimama kukuwakilisha wewe. Kila mmoja atatoa hesabu yake. Kama ulitoa mimba utatoa hesabu yako. Kama ulishindikizwa na mme wako ukafanya kitu kibaya, au na mke wako ukafanya kitu kibaya, hii siku ya mwisho utasimama wewe kama wewe kutoa hesabu ya uharibifu ambao umeufanya.
Kwamba lazima tukubali ya kwamba kuna mazingira ndio na kuna mazingira ya hapana, na usimamie hoja yako hata kama umeambiwa na mume wako ama na mke wako, kwa sababu usikubali kufanya kitu kibaya kwa kumridhisha mtu. Na amani katika ndoa haipatikani kwa kutii tu vitu hata ambavyo sio sahihi kuvitii. Nitolee mfano, kuna mtu anakuja anaambiwa, mume wangu nilikuwa natafuta amani, sina namna, mume wangu ameniambia aniingilie kinyume na maumbile, imebidi nikubali aingie kinyume na maumbile, sasa nitafanyaje na mimi natafuta amani? Hapana, hiyo kitu hairuhusiwi kabisa, na una uwezo wa kusema hapana. Mimi kila makanisa na madhehebu yake na kibiblia kuna utaratibu. Kuna madhehebu mengine na Biblia ina utaratibu. Nitakuja kufundisha mambo ambayo unaruhusiwa kuachana na mume wako na haufungwi. Haufungwi na jambo lolote. Kwamba unaachana na haufungwi, na baadhi yameandikwa na nitakuja kuyatolea ufafanuzi vitu gani ambavyo vinaweza vikakufanya uachane na mume wako na uweze kuolewa na haufungwi na kitu chochote. Sisemi Mungu pia ametoa maelekezo ya hivyo vitu, lakini pia kwenye Malaki amesema anachukia kuachana. Sio kwamba ni kitu kizuri. Lakini mimi kwenye kanisa la Lightweight Ministry ambalo mimi ndio naliongoza, ni kama Bwana aishivyo, mtu akija akiniambia ya kwamba eti mume wake amemwambia kwamba amuingilie kinyume na maumbile, la sivyo hiyo ndoa basi bora iachike, ninaivunja hiyo ndoa na huyo mtu namruhusu hata kumfungisha ndoa nyingine namfungisha. Hiyo ni kwa mimi. Kwa sababu gani? Haiwezekani mtu abakwe kinyume na maumbile ndani ya hiyo ndoa halafu mimi nimwambie vumilia. Kwangu mimi nimesema nisihukumiwe. Kwangu mimi na kanisa la Lightweight Ministry, nikiwa kama kiongozi wa huduma hii, mtoto wangu wa kiroho akija kuambiwa mume wangu anataka kuniingilia kinyume cha maumbile, ananibaka. Kuna mmoja amekuja akasema imefikia kipindi nashindwa kulala ndani, inabidi nilale nje. Kwa nini? Nikilala ndani ni tunakimbizana, jamaa ananikamata, anataka kuniingilia kinyume na maumbile. Mtu wa namna hiyo kwangu mimi ninavunja hiyo ndoa. Kama niliifungisha mimi, ninaivunja hiyo ndoa na ninamwambia uko huru tena kuolewa. Nimesema ni mimi, usinihukumu na wala usiseme oh, mbona amesema mimi. Nimesema ni mimi kwa kujiamini. Nimesema ni mimi. Mimi kama mtumishi ni mimi ninasema naivunja. Kwa sababu gani? Mungu hataki kinyume na maumbile. Wewe unamng'ang'ania, unamwambia bila sivyo hiyo ndoa tunaivunja. Vunja. Kwa sababu gani? Haiwezekani tufanye vitu kinyume na Biblia halafu tuseme mtu avumilie. Biblia haikuambia tuvumilie mambo kama hayo. Haijaambiwa vumilia katika shida na raha. Nionyeshe hii Biblia mahali ambapo iliambiwa vumilia katika shida na raha. Hata ukiambiwa uingie kinyume na maumbile, basi kubali na uendelee kuvumilia. Biblia hii hapa. Ukinionyesha mahali waliposema hivyo, tayari ninatengua uamuzi wangu na nitawaambia watu wavumilie. Biblia imeandika wafiraji hawataurithi ufalme wa mbinguni, wafiraji hawatauona ufalme wa mbinguni. Ndio Biblia ilivyoandikwa. Sasa kwa nini tukubali mtu amwingilie kinyume na maumbile halafu eti tuseme vumilia baba, vumilia mama, vumilia? Hakuna kuvumilia, hakuna kuvumilia. Anasema uingie kinyume na maumbile, ondoka kwenye hiyo ndoa na upo huru. Kwa sababu gani? Haiwezekani. Ni haiwezekani. Kuna mambo ya kusema no, no, big no. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.